بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, samma Allahu yawma alqiyamati biasma'in kathira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiita siku ya Kiyama kwa majina mengi sana, ta'dhiman li sha'nihi wa ikbaran li amrihi, kwa ajili ya kuadhimisha jambo lake na kulifanya kubwa jambo lake. Qila anna asmaa yaumi alqiyamati 33 isman, kumesemwa majina siku ya Kiyama yamefikia 33. Lakini kukithirika majina kwa hii siku ya Kiyama yaonyesha ukubwa wa hii siku. Kwa hivyo kwenye maisha ya akhira, kwa silsila ya hutuba zetu, hii ni siku inayojulikana kama yaumul hisab. Yaumul hisab, siku ya hisabu. Wasummiya yaumul hisab, siku ya Kiyama imeitwa yaumul hisab lianna albari subhanahu, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliyetukuka, yuaddidu ala alkhalqi a'malahum, atawahisabia wanadamu, atawahisabia viumbe amali zao, min ihsanin wa isaatin, kutokamana na wema aliofanya mtu ama uovu aliofanya mtu. Yuaddidu alaihim ni'amahu, atawahisabia neema zake, Mwenyezi Mungu atawahesabia neema zake. Thumma yuqabilu alba'dha bilba'dhi, kisha atawaelekea baadhi kwa baadhi. Haya yako safha 271 katika kitabu Tadhkira. Kwa maana kwenye kuhesabiwa pia mmoja mmoja, hatoki mtu, kila mmoja atakabiliana na Mola wake na kila mmoja ataulizwa. Kwa hivyo huwezi kutegemea kuwa nitaingia kwenye kivuli cha mtu fulani, ataulizwa mfulani kwa niaba yetu. Hapana, kila mmoja. Khabiri mmoja, khabiri ni, siwezi kusema mwanachuoni kwa sababu mwanachuoni sisi hulitumia hili jina kwa wasomi wetu wa Kiislamu, lakini mjuzi wa kikafiri wa Kiamerika, nakala zake katika Alhayatul Akhira, nsikiliza anavyosema. Ina maana gani? Ina maana ukweli wa Uislamu, ukweli wa dini hii unajulikana na kwa asiyekuwa Muislamu, wanalijua hilo. Sasa angalia hizi nakala zake, nitazitafsiri. Yeye achangia kuhusu siku ya mwisho kwenye uelewa wake na kwenye uchunguzi wake wa kusoma sana, kwa sababu Mimi mwenyewe ninavyoona ya kwamba makafiri husoma sana kuliko Waislamu, au sivyo? Makafiri husoma sana kuliko Waislamu, ndipo wakatuvumbulia mambo mengi na hatuna uvumbuzi hata mmoja. Uvumbuzi mwingi twaupata kwa makafiri, matumizi mengi twayapata makafiri. Na Muislamu yoyote hapa anaona ya kwamba yeye ana harakati za kimatumizi usokuwa na mkono wa kafiri, nyosha mkono kwenye Ijumaa hii ana kwa ana, unaambie niko mimi Muislamu nafanya ufanyalo mchango wa kafiri, kwa sababu wanasoma sana, sisi hatusomi. Kusoma kwetu ni kupoteza nyakati. Muislamu ni hodari wa kupoteza wakati. Asokuwa Muislamu hana time za kupoteza wakati. Asokuwa Muislamu alilolilenga, nenda pahala fulani, natakikana time kadhaa nifike hapo, ukakutana na yeye na wewe ni best friend wake, kwenye kusalimiana kwake itakuwa ni hivyo hivyo tu, chap chap na huku ande. Lau utataka kusimamisha kidogo, nataka no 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 no, no, wasting my time, come on. Au sivyo jamaa? Hataki kupoteza time. Ile time ala mauid aweko hapo, ndipo wakafana, ndipo wakafaulu kwenye dunia hii. Hatuzungumzi kuhusu kufaulu huko masala mengine, tuko kwenye ukanda wa hapa duniani. Tubadilisheni dira, tutumieni nyakati zetu. Imekuwa sisi hata mashekha sema ahadi ya kizungu ama ahadi ya Kiislamu ina maana gani? Hataki ahadi hii kusema ahadi ya Kiislamu amekosa. Angesema ahadi ya mzungu ama ahadi ya Muislamu, au si ahadi ya Kiislamu sawa sawa, ahadi ya Muislamu ndio si sawa sawa. Ndipo tukafeli na hawakafeli. Sasa nisikilize wazungumza ukweli. Na sisi kama Waislamu watukufu, kwenye ukweli ukitoka kwa popote ni kuushika ni ukweli, au sivyo? Ukweli hata ukitoka kwa Ibilisi, maadamu umethubutu ni ukweli, tunasema ni ukweli. Lakini huthubutu ya ukweli kwa wangapi? Kwa wenzenu wanavyuoni wa Kiislamu, nyinyi mkawakosoa, msiamini, mkafanya kwamba ni uongo, au sivyo? Iblisi hata akisema ukweli, likithubutu la ukweli, tunasema hapa kasema ukweli. Msikilize umu Amerika kafiri anasema vipi? Yaumul hisabi qaribun. Sikia maneno, siku ya kuhesabiwa iko karibu sana. Muamerika wayaqul, kisha anasema la aqulu inna dhalika sayahduthu ghadan, sisemi kwamba hilo litazuka kesho, awil usbua almuqbila, ama wiki ijao, awi shahra almuqbila, ama mwezi ujao, awil ama almuqbila, ama mwaka ujao, lakin dhalika sayahduth, lakini hilo la kiyama litatokea tu. Lidhalika, kwa hivyo awaambia wenzake, lidhalika famina dharuri, kwa hivyo ikiwa hili halina budi litatokea, ni katika dharura sana, taghyiru tijahi iktisadina, kubadilisha mpango wa uchumi wetu. Tubadilisheni mpango wa uchumi haraka, kwa sababu hili la kiyama ni jambo ambalo linalitokea. Waislamu watukufu, ni kweli ama si kweli? Haya aliyosema huyu ni kweli ama si kweli? Ni kweli. Tayib, ndipo Mwenyezi Mungu kisha katika Qur'ani akaita yaumul hasrati, siku ya huzuni na majuto. Hii siku ya kiyama ni siku ya huzuni na ni siku ya kujuta. Mwenyezi Mungu asemaje? Kwa mujibu wa aya iliyoko katika surati Yasin asema, ya hasratan ala alibadi ma yatihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. Yafaa kusikitikiwa, ina maana yaumul hasrati ni siku ya masikitiko na siku ya watu kujuta. Sikitiko kwa waja, ya hasrat, afaa kusikitikiwa mwanadamu. Kwa nini afaa kusikitikiwa? Ma yatihim min rasulin illa kanu bihi, kila linalonjilia yeye Kutoka kwa mtume huwa akilifanyia stihzai na mzaha. Ndio tukawa dini yetu sisi tunaifanyia istihzai. Kwenye aya nyingine sema ya hasrata bil alif, ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah. Hapa sema kitafsiri, sema ewe majuto yangu na ewe sikitiko langu kwa yale niliyoyapunguza kwa upande wa dini. Mbona ya hasrata? Wanavyoni hapa wanatuambia hiya kitabatul, hiya kinayatul mutakallimi, hiya hasrata ni kinaya cha mwenye kuzungumza. Wa innama urida ya hasrati, kusudio ni ewe majuto yangu. Walakin alaraba tuhawilu lyaa fi kinayati ismi almutakallimi fi listighatha alifan kama yaqulun ya wailata ya nadma. Kwa hivyo aliposema ya hasrata ala ma faradtu fi jambillah, e sikitiko langu kwa yale niliyoyapunguza katika ibada ama katika dini ya Mwenyezi Mungu. Lidhalika siku wa kiyama ni yaumul hasrati liannahu yatahassaru fihi alkafiru ala kufrihi. Sikiliza vizuri sana, atasikitika na atahuzunika na kujuta kafiri juu ya ukafiri wake. Wadhalimu ala dhulmihi, na dhalimu juu ya udhalimu wake. Walmusiu ala isaatihi, na nkosa kwenye makosa yake, atasikitika na atajuta sana. Hata ndipo wanavyoni hii yaumul hasrati wakaitaje yaumu talahufi walhuzni, yaumu talahufi walhuzni. Haya yako katika safha 371 katika Awdahu Tafasir. Ibn Jarir at-Tabari fi tafsirihi yaqul wa yatahassaru al-kafiru kadhalika, atajuta na kusikitika kafiri hivyo hivyo, hinama yayasu min dukhuli aljanna, wakati atakapokata tamaa kuingia peponi. Wayara ma fatahu minan naim, aone aliyompita kutokamana na neema. 16 mujallad safha 88 tafsir Ibn Jarir Tabari Jamiul Bayan. Ndipo Mungu akasema hivi, akamwambia Mtume Muhammad, wa andhirhum, wahofishe wao, yaumal hasrati, siku ya kujuta na siku ya kusikitika. Idh qudhiya al-amru, wakati amri ya kuingia peponi na kuingia motoni ipitishwe, ipitishwe amri ya kuingia peponi na ipitishwe amri ya kuingia motoni, wahofishe majuto ya siku hiyo. Wahum fi ghaflatin, na wao hapa duniani wako katika mughafala. Wahum la yu'minuna, wao hawaamini. Na ni kweli, na wakati tulionao watu wameghafilika kihakika. Nenda Maryam 39. Ndipo kisha Mungu katika Qur'ani hii siku katika maisha ya huko akaita yaumul khuludi wa yaumut taghabuni. Yaumul khulud ni siku ya umilele, kukaa milele. Wa yaumut taghabuni, na ni siku ya hasara, kuna watu watahasirika kwelikweli. Yaqulu Allahu ta'ala, alipoiita samahu Allahu yaumal khulud, Mwenyezi Mungu anaita siku ya watu kukaa milele, liannahu lantihaa lahu, maisha ya huko hayana kikomo, bal huwa daimun abada, bali maisha ya huko ni ya daima kabisa. Kwa nini ni ya daima? Kulingana na kudumu kwa Mungu. Mwenyezi Mungu ni mutasifun bilbaqai, amesifika kwa kubaki, na maisha ya huko ni maisha ya kubaki ya milele. Muangalie Shaukani kwenye juzu ya 5 safha 78 kitabu chake Fathul Qadir. Kwenye Qur'ani Qaf 34 ndipo Mungu tatoa amri hii kuambia Waislamu, udkhuluha bisalamin, udkhuluha bisalamin, ingieni peponi kwa amani. Dhalika yaumul khulud, hii ndio siku ya watu kubaki milele. Na ni kweli, kwa sababu tumepata ithibati kupitia kwa hadithi, baada wa peponi kuingia peponi na wa motoni kuingia motoni, yataletwa mauti kwa sura za kondoo na ayachinjwe, na wanashuhudia.
Kisha utoke munada, mwito kutoka kwa Mungu kuambia watu wa peponi milele hakuna kufa, na watu wa motoni milele hakuna kufa. Akaiita Mungu yaumul khuruj, ni yaumul khuruj. Limadha yaumul khuruj? Huwa yaumul ba'th, ni siku ya watu kufufuliwa. Wasummiya yaumal khuruj, hii siku imeitwa yaumul khuruj likhuruji nnasi fihi min quburihim, kwa ajili ya watu kutoka kwenye makaburi yao, lilba'thi, kwa kufufuliwa. Na ni hili jambo ambalo twaitakidi na tuamini sisi Waislamu. Sisi Waislamu tuamini hivyo. Pia haya yametajwa na Shaukani katika Fathul Qadir. Yauma yasmauna sayhata, Qur'ani inasema 42 Qaf, siku watakaosikia ukelele wa haki, siku watakaosikia ukelele wa haki. Wakisikia ukelele wa haki, Mungu asema dhalika yaumul khuruj, hiyo ndio siku ya watu kutoka makaburini. Hiyo ndio siku ya watu kutoka makaburini. Kwa hivyo ni yaumul khuruj. Wa huwa yaumuddin, na hiyo ni siku ya malipo. Ad-din ni siku ya malipo, bimaana yaumul hisabi lilkhalaiq, siku hiyo ni siku ya kuhesabiwa viumbe. Wa huwa yaumul qiyamati, na ni siku ya kiyama. Yadinuhum biamalihim, Mwenyezi Mungu atawalipa watu kwa amali zao. In khairan fa khair wa in sharran fa shar, ikiwa ni kheri uliyoifanya utalipwa kheri, na ikiwa ni shari ulilolifanya utalipwa shari. Illa man afa anhu, isipokuwa Mungu alomuafu na kumsamehe. Ndipo Mwenyezi Mungu katika Suratul Fatiha akajiita Maliki Yaumiddin, au kwa kisomo chingine Maliki Yaumiddin, aya ya 4 Suratul Fatiha, bimaana aljaza, ni mfalme wa siku ya malipo. Yaqulu Allahu Ta'ala, yauma idhin yuwaffihimullahu dinahumul haq, siku hiyo Mwenyezi Mungu atawalipa malipo yao, dinahumul haq, malipo yao ya kweli. Wayalamuna, na wenye kulipwa wajue, anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu huwa alhaqul mubin, ni haki iliyo wazi. Kwa hivyo Mungu jamani ni haki, Mungu ni haki iliyo wazi, na haki iliyo wazi siku zote haishindwi. Wa huwa yaumul fathi, hiyo siku inaitwa yaumul fathi. Mungu ameita kwa majina mengi sana. Wa yaumul fasli, na hiyo ni siku inaitwa yaumul fasli. Na hii yaumul fathi na yaumul fasli imekurubiana kwenye tafsiri walivyoitafsiri wanavyoni. Alladhi huwa yaumul fasli baina almu'minina wa a'daihim, ni siku ya upambanuzi ya kuhukumiwa kati ya waumini na maadui wao. Hii ni tafsiri iliyoko katika Alfutuhatul Ilahia juzu ya 3 safha 420. Mwenyezi Mungu akalithibitisha hili katika 29 Suratu Sijda. Qul, kumwambia Muhammad sema, yaumal fathi, siku ya fathi. Jakuwa nakala nyingi kwa wanavyoona. Yaumal fathi la yanfa'u alladhina kafaru imanahum, makafiri haitawafaa imani yao, wala hum yundharun, wala hawatapewa muda. Hakuna tena kupewa muda, kwa sababu ni kulipwa ulioyafanya, na watu wataomba mida kutaka kurudi, lakini hakuna nafasi ya kurudi. Kwa nini? Liannahu yaumun adhimun, kwa sababu hiyo ni siku kubwa. Adhamahu Allahu, Mungu kaiadhimisha, kaifanya kubwa. Vipi iwe ni kubwa? Yafsilu Allahu fihi, atapambanua Mungu kwenye siku hiyo, baina alawalina, kati ya wa mwanzo, wal akhirina, na wa mwisho, biamalihim, kwa amali zao. Kwa hivyo ni siku kubwa sana. Mwenye tafsiru Tabari ndio alivyosema, na Qur'ani tukufu inatuthibitishia hivyo. Inathibitisha vipi? Inna yaumal fasli kana miqata, hakika siku ya upambanuzi, hakika siku ya hukumu, naweza kutafsiri hakika siku ya hukumu, kupambanuliwa mambo, imekuwa ni yenye kuwekewa wakati maalumu. Hii siku ina wakati maalumu. Inna yaumal fasli kana miqata.
Wayaqulu Allahu ta'ala, na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hadha yaumul fasl. Angalia ule wakati wake utakapokuja, watu washashuhudia. Ehe, sasa tuko kwenye ule wakati ambapo Allah tabaraka wa taala alituambia inna yaumal fasli kana miqata. Sasa wakati wake ushakuja, watu washasimama mbele ya mahshar. Allah tabaraka wa taala anataka kupitisha hukumu zake za haki kwa yale yaliyotendwa na wanadamu katika dunia. Ataambia haya, hadha yaumul fasl, hadha yaumul fasli jamaanakum wal awwalin. Hii ndiyo ile siku ya haki. Hadha yaumul fasl, hii ndiyo siku ya hukumu, hii ndiyo siku ya hukumu. Jamaanakum, tumewakusanya nyinyi, wal awwalina, na wa kwanza. Kwa nini siku hii siwe ni siku kubwa, au sivyo jamaa? Wa kwanza hatujui kamwe sisi katika mahisabu kuwa tutakuja katika dunia hii. Kumepita mijikarne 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 ya kisawasawa, umma mwingi umemezwa na ardhi kama hii. Mwenyezi Mungu aje awatoe wote wa kwanza na wa mwisho, kisha ndo ambie hadha yaumul fasli jamaanakum wal awwalin. Kwa hivyo nyinyi mulikuwa mahodari sana duniani kwa kitimbi, mulikuwa mahodari kwa vitimbi, na mulikuwa mahodari wa kukwepa kwepa mambo, au sivyo? Waweza ukaua ukakwepa ikawa hukuua, au sivyo? Waweza ukadhulumu ukakwepa ukawa hukudhulumu. Waweza ukanyang'anya ukakwepa ukawa hukunyang'anya. Waweza ukanena uongo ukakwepa ukaonekana ni kweli, au sivyo? Jamaa, sio dunia ilivyo? Waweza kukwepa yote haya, ukapanga ya uongo lakini ukaonekana ni kweli, au sio? Ukadhulumu lakini ikawa mwenye kudhulumiwa ndio dhalimu. Wallahi ndugu zangu ni katika imani, mimi katika kujua kwangu kiuchache na wako wajuao kunishinda, sitegemezi haya kwa ulimwengu ulivyo, lakini tayategemeza haya kwa walimwengu walivyo, au sio? Kwa sababu ulimwengu ulivyo ni vile vile ulivyokuwa, vile vile siku alivyoumba Mungu ulimwengu ni vile vile, hujabadilika. Walobadilika mbana walimwengu ndio walobadilika. Ara hulalan tusanun ala unasin wa akhlaqun tudasun fala tusanu yaquluna zamanu fihi fasadun wa hum fasadu wama fasada zaman. Ara hulalan, naona vitu vya thamani, tusanun ala unasin, huhifadhiwa na kuheshimiwa kuliko kuhifadhiwa watu, ambapo mtu ni mtukufu muheshimiwa kuliko kitu. Mtu ni mtukufu muheshimiwa kuliko kitu. Walaqad karramna bani Adam, tumemtukuza na kumheshimu kuliko vitu vingi. Lakini angalie, mtu hutukuzwa zaidi kuliko kinavyotukuzwa kitu. Ha. Vitu ndio hutukuzwa kuliko kutukuzwa mtu, na mtu ni akramu khalqillah. Ara hulalan, naona vitu vyombo, tusanun ala unasin, huheshimiwa na kuhifadhiwa kuliko kuheshimiwa watu. Watu hawaheshimiwi maskini. Wa akhlaqun, na tabia njema nzuri, tudasun, hukanyagwa na kuchefuliwa, fala tusanu, haziheshimiwi. Kisha hawa hawa wenye kufanya hayo, yaquluna zamanu fihi fasadu, wasema wakati zama zimeharibika. Wahum fasadu, wao ndio waloharibu wakati na zama. Wama fasada zamanu, na zama hazikuharibika. Zama ziko vile vile, Waislamu watukufu, na siku ukizikejeli zama umenkejeli Mungu kwenye somo la aqida. Ndipo ikawa kuna umuhimu wa watu kusoma. Siku ukisema kwamba wakati mbaya bwana, wakati hauruhusu, wewe ndio huruhusu, wewe ndio huruhusu. Wakati mbaya, hapana, wewe ndiwe mbaya. Wakati mzuri kabisa, wakati mbaya, wakati mzuri. Mbaya ni wewe uliopoteza wakati kwa masikani, au vipi? Wakati ni wewe uliopoteza ule wakati kwa mambo yasiyokuwa, lakini wakati nzuri sana.
Ndipo kukaweko onyo kwenye vitabu vya akida, watu wafungue kwenye vitabu vya akida. Kama hawana vitabu vya akida, endeni kwa mtandao, endeni kwa internet, mutake vitabu vya akida na mambo yake. Itakwambia ana daharu, mimi wakati. Mungu asema mimi wakati, na ugeuza usiku na mchana. Sasa ikiwa Mungu ameita mimi ni wakati, ukiuchukana wakati umemchukana nani? Ndipo kwenye hadithi nyingine kasema la tasubbu dahra, usichukane wakati. Dahri zama na zama ni wakati. Fa ana dahru, mimi ni wakati, nageuza usiku na mchana. Mvangapi katika vaswalina Mungu wao ni ule wanaonswalia wanaochukana wakati? Mbona hukunipitia? Wakati ulikuwa mbaya kweli kweli. Wakati si mbaya, wewe ndiwe mbaya. Haya, nasikia wazi kwenye kukosa kwetu akida. Mtu aweza kujasiri akwambia kuwa siku hii ni siku korofi, na mkorofi mweye, wewe ndiwe mkorofi. Siku hazina ukorofi, au sio jamaa? Ulivokorofika kwenye siku kwa kupitia kwenye ukorofi wako, Mungu akakulipa kwa jinsi al-amal. Aljazau min jinsi al-amal, malipo siku zote kwa jinsi ya kitendo unachokifanya. Ikiwa ulifanya ukorofi wako siku ya Jumamosi, Mungu kakutesa kwa kurudi kwa ukorofi wako. Usichukane siku ya Mungu kasema siku fulani sifungi ndoa kwa sababu ni siku ya ukorofi, na nkorofi wewe tena ni nkorofi kuanzia alfajiri adhana ya kwanza mpaka adhana Aisha. Taichukanaye siku semen siku ya ukorofi haifungwi ndoa. Ndipo ushirikina uloweko uko hapo. Kwa hivyo tiba ya kwanza kabla hatujaenda kwenye maisha hayo, nkutibiwa Waislamu, sikutibiwa wasiokuwa Waislamu. Wasiokuwa Waislamu wagonjwa tawajua, lakini tiba iko kwenye majumba yetu, liko kwenye ijumba letu, ijumba letu la Kiislamu, au si? Siozeshi siku ya kadhaa, siku ya ukorofi. Sisafiri siku kadhaa, hii kwetu ni siku ya ukorofi, na kisafiri hutokea naambia sina nauli nkupe ama chukuchangie. Huna nauli ya kwenda hapo amu na siku korofi, wewe namna gani bwana? Hebu tuambie ukweli. Nena sina fea, au sio? Tutakupa, usichukane siku na kunchukana Mungu. Kwa hivyo tumeona huna nauli. Wajumbe walipopelekwa kwa wenye kuongozwa ni sisi, watu walikataa. Wakasemaje? Ma antum illa basharun mithluna, hamukuwa nyinyi isipokuwa wanadamu mfano wetu. Wama anzala arrahmanu min shay, na Mungu hakushusha chochote. In antum illa takdhibun, nyinyi mwanena uongo. Kisha akasemaje? Ukorofi tulioupata sisi katika suratu Yasin, inna tatayyarna bikum, sisi ukorofi tuliopata ni kwa ajili yenu. Umeona maneno hayo? Inna tatayyarna bikum la in lam tantahu lanarjumannakum wala yamassannakum minna adhabun alim. Nataka jawabu ya Mungu. Mungu asema haa, ukorofi si kwa hao mitume kuja kuongoza. Mtu akikuongoza akikwambia sivuche bangi, badala kuvucha bangi kunywa juice, huwa nchuoni nkorofi? Tuambia neno ukweli na ulimwengu huisha. Mtu akikwambia chukua sunflower angalao ule ama ule njugu, tena siku hizi njugu za kimataifa za Kenya nene kweli kweli, Sheikh. Ukishika tu maganda yale huruka na upepo kabisa, zimekarangwa vizuri. Akikwambia chukua cha shilingi 20 40 vipakiti viwili, utachafuna vizuri kabisa, utapata na thawabu. Mtu huo huwa ni mkorofi. Wewe mwenye ushike gati ule.
Watu wa magati kwangu hawatoki mpaka nife. Hutoki rafiki yangu. Ikija mifano, mfano ukipigwa mwingine, mwingine utakuja kwako. Si muna inadi nyinyi? Sasa mimi kikwambia njugu mbora, mimi Bahero takuva ni nkorofi, walimi na ulia ilahi ni wewe uloshika mangeta marefu kuliko kimo chako. Hatuna uadilifu. Ndipo Mwenyezi Mungu akawaambia waliposema inna tatayarna bikum, ukorofi tuloupata sisi kwa ajili yenu nyinyi wetume. Mitume inakuja kwa ukorofi. Mungu akasema tairukum maakum, ukorofi ni wenu wenyewe. Aindhukirtum, munapoudhishwa tu, munapopewa mawaidha tu, mwenye kukupa mawaidha ndio atakuwa bal antum ish aindhukirtum bal antum qaumun. Kwa kupewa mawaidha, basi mwenye kukupa mawaidha ndio huwa nkorofi, wewe ndio huwa si nkorofi. Iko siku utakuja kujuta ndugu zangu katika imani. Ndiyo hii siku ikawa ni yaumun adhimun adhamahu Allah, Mungu kaiadhimisha. Yafsilu Allahu fihi, atapambanua kwenye siku hii baina alawwalina wal akhirin, kati ya wa mwanzo na wa mwisho, biamalihim, kwenye amali zao. Ikaitwa inna yaumal fasli kana miqata hadha yaumul fasli jama'nakum wal awwalin fa in kana lakum kaidun fakidun wa huwa yaumul qiyama. Pia akaita yaumul qiyama. Kwa nini? Liqiyamil khalqi min quburihim, kwa sababu makhuluki watasimama kutoka kwenye makaburi yao. Wa qiyamihim, na kusimama kwao, baina yadai khaliqihim, mbele ya muumba wao. Wa qiyamil hujjati lahum, na kusimama huja zikiwafaa wao, wa alaihim, na zikisimama huja zikiwadhuru wao. Huyu ni mwenye takmilatu sharhi suduri, safha ya pili. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani asema kumalizia, wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Maryam 95 kama sikukosea. Kila mmoja, angalia aya sema, wa kulluhum, kila mmoja, atihi yawmal qiyamati farda, atamjilia Mwenyezi Mungu siku ya kiyama peke yake. Kila mmoja atamjilia Mwenyezi Mungu siku ya kiyama peke yake. Jamani, hii ni aya iko katika Suratu Maryam katika Qur'ani yetu hii. Hwendi na mwenzako mbele ya Ilahi, peke yako, na utahisabiwa peke yako kwa kitabu chako, na kitabu chako halikuandikwa la mwenzako, umechorwa wewe peke yako. Na atakuuliza swala moja kwa moja na wewe unamjibu Rabbul Alamin. Ndio akasema wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda, kila mmoja atakuja kwa Mungu siku ya kiyama akiwa peke yake. Ndipo hili la kuja kwa Mungu peke yake, ikhwatal iman, ule alojipa kiburi akajipa ulu kwa fedha alizokuwa nazo au kwa watoto aliokuwa nao. Mtu akiwa na miji pesa mingi na watoto wengi, wakati mwingi hujipa kiburi. Innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Sasa akasema na huko kwa Mungu tapewa zaidi kuliko nilivyo nao. Kana kiburi Sheikh. Na huko kwa Mungu utapewa zaidi kuliko ulicho nacho. Angalia, Mungu alilithibitisha tena katika Twaha mwisho mwisho, waqala la utayanna malan wa walada. Nafikiri huu ni Walid ibn al-Mughira alisema kwa ukorofi wake, nitapewa mali na watoto wengi zaidi. Elewa Muislamu, kiumbe hiki ni kile kilichoudhi mpaka kikafikia Mungu kumwambia Mtume, dharni wa man khalaqtu waja'altu lahu wa banina wa mahattu lahu thumma yatma'u. Mtu huyu thumma yatma'u an azida, eti kisha anatamaa kwamba hili hivi nilivyompa na nilivyofanya na huko tampa zaidi. Kalla kalla, komeka na komeke. Innahu kana liayatina anida, hakika yeye alikuwa ni anid, alikuwa ni mpinzani wa aya zetu. Kwa hivyo kwa kuwa alikuwa ni mpinzani wa aya yetu, maliza aya, Saurhiquhu sauda, kwa maana tutamtia kwenye saud. Ni majina katika majina ya Jahannam. Na siku zote saudi mpahala pa kipando kwenye kilima, utawekwa kwenye kilima cha moto kwa sababu ya ujauri wako. Wallahi, huu ndiye Mungu alimwambia waqala la utayanna malan wa walada, kasema kachangaza hadharani, tapewa mali zaidi na mali zaidi. Mungu akasema subhanallah, atala alghaiba, mtu huwa kujitangaza hivi, kiburi kufika hadi hiyo. Atala alghaiba, amefahamu mambo ya ghaibu. Hao ni mambo ya ghaibu, mambo ya maisha huko, mambo ya ghaibu. Atala alghaiba amittakhadha inda arrahmani ahda, ama ametukua ahadi kwa Rahmani kwamba fanya utakavyo na ukija kwangu takupokea kwa utakavyo wewe? Kalla. Na komeke, sanaktubu lahu ma yaqul au sanaktubu ma yaqul, ha, tutaandika aniyoyasema. Wanamuddu lahu min aladhabi madda, kisha tutamtesa na kumwadhibu kwenye adhabu, kumwadhibu. Wanarithuhu ma yaqul, tutarithi anachokisema. Wayaatina farda, lakini na atakuja kwetu akiwa peke yake. Tayib ikhwa, ndipo hii siku ikawa ni yaumun adhimun adhamahu Allah wa huwa yaumul waid, ni siku ya onyo. Lianna Allaha awada bihi lkuffara, kwa sababu Allah amewaonya makafiri bilwaidi ladhabi fil akhira, kwa onyo la adhabu akhira. Wa huwa yaumun mashhud wa huwa yaumun adhim. Alqiyamatu hiya alwaqia, ni jambo litatokea, ndio ikawa idha waqa'atil waqia. Wa hiya alqari'a, alqari'atu malqari'a, wa hiya alghashiya, zote zimetajwa katika Qur'ani. Wa hiya tammatul kubra, wa hiya sakha, wa hiya saa, wa hiya alhaqa. Wa qassama Allahu yawma alqiyamati bi asma'in kathira ta'dhiman li sha'nihi wa ikbaran li amri. Qila anna asma'a yawmi alqiyamati 33 isman akhiran kabla jilsati alistiraha. Ghadan tuwaffa an-nufusu ma kasabat. Kesho kwenye maisha hayo ya majina haya tulofikia majina hapa, watalipwa, nafsi zitalipwa kulingamana na zilivyofanya. Ulivyofanya mwenecho utalipwa. Wayahsudu zari'una ma zara'u, watavuna walopanda walichokipanda. Kile ulichokipanda utavuna, kwa sababu utaenda peke yako. In ahsanu, ikiwa walifanya uzuri kwenye dunia hii, ahsanu li anfusihim, walijifanyia uzuri nafsi yao, au sivyo? Ukifanya uzuri umfanyii mwingine, uzuri wajifanyia mwenyewe. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha. Ehe, maliza haya. Nyinyi watu wa Qur'ani, hakuna kuniatia mimi peke yangu. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, Mungu hadhulumu waja wote. Mafhume? Wa in asau fabisa ma sanau, wakikosea basi itakuwa ni uovu wa ule waliokosea. Utakwenda kwa Mungu peke yako. Inshallah tutaangalia baada ya majina yote haya na Mungu kuyaita, kutoa na sababu zake, lipi lililofuatia katika maisha ya akhira ni kwenye silsila ya khutba zetu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Kila mmoja wetu ataenda kwa Mola wake mlezi peke yake, hata tukipelekwa makaburini hapa. Ukipelekwa kwenye kaburi, wewe huwa kuna watu wamekuandama, au sio? Kisha wale watu hurudi wakakubakisha wewe peke yako kule kaburini, peke yako. Tena nataka tutoke na liwazo moja kwenye kufunga khutba yetu.
Utakwenda kule peke yako na utawekwa kwenye kaburi peke yako. Suala liko kwenye mtihani wa kwanza mkubwa kushinda mitihani yote, kwa sababu waambiwa pale ndipo kila kitu. Pale ukifaulu yatakokuja insha Allah itakuwa ni usahali, lakini pale rafiki yangu ukifeli hatari tupu. Kwa hivyo pale ndiko kwenye dira, lakini sitaki kote huko, mbele ya safari tutakuja kueleza. Lakini kumbuka kitu kimoja, utaandamwa na nkao wa watu mpaka watu waseme kwamba do, amezikwa kweli, au si amezikwa kweli, sawa. Lakini wale wote walozika, kwenye kuchelewa tu utaratibu wa kufukiwa, huku huwa kuna mnong'ono na nunguniko, au sivyo jamaa? Kuchelewa tu pengine kidogo, kaburi imefanya udhia, imefinywa sana, sasa ni ikunduliwe kidogo kidogo, na hutokea haya, kipimo pengine kikakoseka. Billahi, huku huwa kukinung'unikwa, kwa sababu watu hawana time na wewe tena, yako yameisha. Japo kuwa si vizuri tufanyao, wataka haraka haraka ufukiwe twende, au sivyo jamaa? Lakini sasa hapa kuna kitu kimoja, kuna ile mawasiliano ya mwisho na uwezo wa Mungu. Hadithi haina wasiwasi, hadithi haina wasiwasi ya uwekwe, ufukiwe, itiwe dua, watu wenda zao, uunganishiwe mawasiliano ya uwezo wa Mungu. Hatujui huunganishwa vipi, kwa sababu ni katika hayatul barzakhia, na hayatul barzakhia min ilmi lghaib wa ilmu lghaibi la ya'lamu illa Allah. Lakini sitashika do ni kubwa hilo, manake watu waondoke, usikie mawasiliano, usikia sauti ya viatu, watu hurudi. Na wajua hao watu hurudi makwao, ina maana wewe uko wapi? Ni pahala pataka mazingatio sana. Kwa hivyo mimi nasaha yangu, tuko kwenye hayatul akhira na unaanza hapo, mafhumu? Hebu tuwe ni watulivu sana na tuwe ni na fikra sana pale tuendapo kumzika mwenzetu. Hebu tufanyeni hivi, tujaribuni hivi. Hebu wewe pia jaribu ya kuwa ikiwa uko hapo mazishini na pahala popote, akaja mtu tu kukugusa, ataka kukueleza jambo, mshirie, mpe ishara. Situmai kwamba kuwa atakufanyia ukali, isipokuwa amekuja kuzika na amezipiga za Kisumu, au sivyo? Lakini kama amekuja nyenyekevu kuzika, akitaka kuzungumza, mbele Allah, hebu tumfikirie huu ni mwenzetu. Wallahi tungekuwa tumesaidiana kidawa, lakini suala ni kwa kuwa nyinyi hamuna msaada wa dawa isipokuwa alorehemewa na Mungu. Ndipo ukaona kwenye mazishi hakuna mazingatio, na baraza zikichengezwa vizuri ndivyo watu wataketi kana ambao wako kwenye maskani. Sasa siku wakejeli, fanyeni fanyeni, lakini hufanyiwa kina nani? Hustareheshwa nani kwa mabaraza kule? Wallahi kama kungekuwa na ushauri wa kina, ingekuwa zile pesa zitumike kwa pahala, kwa mambo mengine kuliko kujengewa Waislamu mabaraza pale. Nchi nzima siwezi kunini, nshikize shikize. Ni hawa wa kuchengezewa mabaraza, hawa watu watakaopelekwa kwenye fikra ya akhira. Sasa ukinielewa vovote shauri yako, ilikuwa wasichengezewe baraza wala wasichengezewe wala wasiwekewe viti wala wasifanye lolote. Mfardhu kifaya. Umekuja hapa na pale, innamal amalu, amepelekwa mwenzako kwenda kuzikwa, ni nchu nzima miguu kutetema na anakuhusu, basi umewahi kuja kunswalia japokuwa kwa kiti pale, basi aweza kukuwekea kiti jamaa akakushikiza sio, ukaketi pale ukasubiri mazishi, au ukabaki hapa hapa msikitini ukamwombea. Hakuna mazingatio. Nieleweni mutakavyo kunielewa, sina bahati, Mungu anipe bahati mbinguni huko, utakavyo nielewa nielewe, lakini hakuna mazingatio pale. Na hama baraza ajengwao kwenye maziara ndio munkari mkubwa zaidi, kwa sababu pale pale kutakuwa sengenywana kwenye kifo. Zamani mambo mengi, hata tusipoteze wakati zaidi. Zamani hizi zama zilizopita tu, kijiji akifa mtu, ule mtu Baada ya kufa kwake kile kijiji hushika sikitiko la mwezi nzima. Nimeinukia mimi kakucha hayo mambo na sio kwamba achina simva chuva zamani, na kuna watu wa zamani waliopita. Ukaona kuna kifo kwenye kijiji, watu bado wasikitika, kijiji kina masikitiko kwa muda wa mwezi nzima. Wasemaje sasa la Harun? Wasemaje hivi sasa? Mpale ukipigiwa simu, fulani ndugu yetu ametuacha, mshtuko hapo kuishi. Akisha kufukiwa intaha amru, kwa sababu hakuna ucha Mungu, hakuna unyenyekevu, hakuna watu hataogopa kufa. Hebu ajaribu siku moja mtu asitemke lolote kwenye kuzika, mwaweza? Hamwezi. Sasa utakavyonielewa, Mungu ni shahidi kwa niliyosema. Kuna munkar hufanywa hata hapa kwenye mazishi yetu, mazishi ambayo yako jirani na msikiti ulochangaa kwamba kwa ni msikiti wa sunna. Mwatuvunda, mwatuharibia, mwatuharibia. Hapa lifanyikalo, mupende mukatae, muniunge munipinge, munisikize mukatae kusikiza, lifanywalo Masjidi Rahma, hata kama mmegura Masjidi Rahma miaka 20, likatokea lolote, tapigiwa simu nilivyo kwamba kwa mvipi bwana, mvipi vipi, mbona msikiti wako ni vile? Sasa wewe si mlengwa hapa, hapa si mlengwa, lifanyikalo hapa. Sasa mtu aweza kutukua advantage ya kufanya jambo lolote hapa, ajua kwamba kuwa mzigo wa kubeba maudhiko nani. Msituharibie kwa kutuharibia sunna wala kuharibu dini, na nyinyi watu wa dini munaotisha kwenye msikiti huu. Nyamazeni kule, hata simu wako zimilia mbali simu, una haki akupi ukinzimia, ukinkatia, usishikie. Hajui kwamba kuwa huko kwenye dharura hunenwa jamani kwenye mazishi na kupangwa maneno chungu nzima, achi mvacho vacha Mungu hao na havaambiliki mene. Ni makosa, ni makosa, ni makosa. Na lao bazari, wallahi barakallahu fikum, ni jitihadi, na kwenye kujitahidi kuna kupacha na kuna kukosa. Lakini kama ingekuwa nini, wasingejengewa baraza, angemwata mtu na kasikazi nkali hu akasimama kwenye mazishi akaanguka na akakosa fahamu akapata thawabu nyingi kuliko kuwafanyia mabaraza pale kwenda kufanya usengenyaji mwingi na mtu huzikwa. Ma uridu illa alislaha mastata'at wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Mungu shuhudia niliyosema, sikutaka kuvapinga vachu kujenga na vachange chujenge hunsikichi, badala kujenga mabaraza awachu zaidi kuja kuleta munkari mwingi hapa. Lakini Mungu awalipe mulofanya kwa nia. Innamal a'malu binniyati wal umuru bimaqasidiha. Ikiwa hutaki kuniandama mimi Bahero, ukiniona mazishini koma na kunipita naambia Sheikh salamu alaikum, takuja alaikum salam, bas. Wataka mengine jaribu. Yaqulu Allahu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu taqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allahumma amitna ala al-islami qa'imin wa amitna ala al-islami qa'idin wa amitna ala al-islami raqidin wa la tushammit alayna aduwan wala hasida. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wajannibna alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Waislamu watukufu, kuna mwenzetu ahitajia msaada wetu, sawa?
Na kila mmoja ambaye atajitolea kwa lengo la kumsaidia kuitibu hali yake, mimbabi aula. Ni mmoja kati alotia mchango wake pia sana katika msikiti, lakini hakutaka kujulikana. Na la zaidi, tuweni na kushikana kuokoa uhai wa mtu wakati anapokuwa mgonjwa, iwe ni sana sisi kushikana naye kwa sababu kumuokoa. Akifa shakufa, lakini kinyume cha dunia, wachu umuhimu wao mkubwa ni mtu afapo. Ule alokufa hata kama uko Coast General miezi miwili, hakuna anayempicha wala kumpa msaada yoyote. Akifa wababe ndio watotokea, wenye kutoa saa mazishi, wenye kuagiza chende ya kuweti. Sitaki maneno Kiswahili, maneno mengi.